Tumeshirikiana tangu kuanza kwa jambo la leo mpaka kufikia hatua hii. Ndugu zetu kutoka Ruaha Marathon, kazi kubwa nzuri sana, mpaka nikawa namwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa, lakini mji wameutawala wote. Ruaha Marathon ni habari nyingine kabisa. Pigeni makofi mengi sana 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 sana. Sasa mwelekeo ni Ruaha, au sio jamani? Asante sana. Ndugu meneja wa TRA Iringa, dada yetu Mygloria Taria, viongozi wote wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali na binafsi, mashujaa wazalendo, walipa kodi wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kamwene. Ndugu meneja wa TRA, ninawashukuru kwa kunialika kushiriki katika matembezi haya ya shukurani kuelekea maadhimisho ya miaka 30 ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ya TRA tangu kuanzisha kwake, yenye kauli mbiu kulipa kodi ni uzalendo na ushujaa kwa maendeleo na kujitegemea kwa taifa letu. Ndugu walipa kodi, miaka 30 ni kipindi muhimu kilichoonyesha mchango mkubwa wa TRA katika kujenga uchumi wa taifa letu, na ni kipindi kinachoonyesha safari, mafanikio, changamoto ya TRA iliyozipitia katika kutimiza wajibu wake wa kutathmini na kutathmini mwelekeo bora wa taifa letu, lakini pia kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Meneja wa TRA amesema kwamba mwaka 1996 mpaka 97 TRA ilikusanya shilingi bilioni 500, lakini mwaka 2025 2026 inatarajia kufikia trilioni 36. Ni hatua kubwa sana ya mafanikio yanayopelekea uhalali wa maadhimisho haya. Hongereni sana wananchi, hongereni sana TRA Tanzania. Ndugu walipa kodi, hata hivyo mafanikio tulionayo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo yanategemea sana kiasi kikubwa cha mapato ya kodi za biashara shujaa na wazalendo wa taifa letu. Hivyo nitumie nafasi hii kuwapongeza walipa kodi wote kwa uzalendo wao, utayari wao na uaminifu wao wa kulipa kodi kwa hiari, kwani kila kodi inayolipwa kwa wakati ni mchango wa moja kwa moja katika maendeleo ya mkoa wetu wa Iringa na taifa letu kwa ujumla. Ndugu yangu Bwana Yusufu Juma Mwenda, Kamishna Mkuu wa TRA, na watumishi wote wa TRA kwa kuendelea kutoa huduma bora na rafiki iliyojaa uadilifu, weledi mkubwa ambao kwa mwitikio wake wananchi wameweza kuwa sehemu ya safari ya kodi nchini. Tumpigie makofi mengi sana Kamishna Mkuu wa TRA kwa kazi kubwa. Kama alivyoeleza vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenda, kukifanya kuwa ni chombo cha umma kinachofikika, kinachotekeleza kazi zake bila urasimu, kimeimarisha mashirikiano na wananchi, kimejipambanua kuwa ni chombo cha umma na tija ya makusanyo imeonekana katika uwekezaji mkubwa wa maendeleo yanayofanyika nchini. Tuwapigie makofi tena mengi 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 sana TRA pamoja na ndugu yetu Mwenda anayesimamia chombo hiki. Hivyo ni rai yangu kuwa watumishi wa TRA mtaendelea kujenga mahusiano mazuri na walipa kodi, kwa kuwa mafanikio ya ukusanyaji wa mapato pamoja na mambo mengine yanategemea uelimishaji, ushawishi, ushirikiano na kuaminiwa. Kwa wananchi na wafanyabiashara, ninaomba muendelee kushirikiana na TRA, mlipe kodi kwa wakati, na wale ambao bado hawajatimiza wajibu wao wa kikodi, ninawasihi wajitokeze kwa hiari, wajisajili na walipe kodi stahiki. Kulipa kodi si adhabu, bali ni wajibu wa kikatiba na msingi wa maendeleo ya taifa letu. Matembezi haya ya hisani pamoja na matukio ambayo yametangulia kufanyika kama vile kuwatembelea wafanyabiashara katika sehemu zao za biashara, kutembelea na kuwasaidia wagonjwa katika hospitali, na yatakayofanyika kama vile kupanda miti yanayoendelea kufanyika na mengine kama hayo, ni ishara ya namna ambavyo TRA imeendelea kuwa sehemu ya jamii yetu. Hivyo tuendelee kushiriki shughuli zilizobaki katika ratiba yetu zinazojenga mahusiano yetu na kutukumbusha wajibu wetu wa kulipa kodi ndani ya taifa letu. Kabla sijamalizia hotuba yangu ya leo, naomba nisisitize mambo makubwa yafuatayo. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa sababu ndio jukwaa la wazi, nikukaribishe meneja mpya wa TRA mkoa wa Iringa, ndugu yetu Mygloria. Karibu sana katika mkoa wetu wa Iringa. Sisi viongozi, wananchi na watumishi tunakuahidi ushirikiano wa kutosha. TRA imekuwa ni chombo muhimu sana ndani ya serikali na kila aliyepewa dhamana ya kuongoza TRA mkoa wa Iringa amekuwa ni mtu wa mfano, na wewe utakuwa mtu wa mfano. Tupigie makofi mengi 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 sana. Mameneja wetu wa TRA hapa wamekuwa ni kiungo muhimu sana baina ya wananchi na mamlaka. Waliokutangulia walifanya vyema na wewe tuna uhakika utafanya vyema zaidi. Lakini pia nifikishie salamu kwa walioondoka, ndugu yetu Peter, mwambie tunamwombea heri, baraka na mafanikio. Mafanikio yake ni ishara ya uwekezaji mkubwa wa mahusiano bora na utendaji aliyoufanya ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Lakini pia niwahakikishie ushirikiano watumishi wetu wa TRA. Kama mnavyofahamu, watumishi wa TRA mkoa wetu wa Iringa wamekuwa ni wa mfano pia, na wewe nadhani umeshuhudia. Watu wema, wacheshi, wawajibikaji, hawana ubabaifu, wana nidhamu ya hali ya juu, wana utii wa taratibu, lakini pia wanaelekezeka. Kwa hiyo tuna watumishi wazuri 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 sana. Ndio maana kwa mkoa wetu wa Iringa hatuna migogoro ya wananchi na watumishi wa TRA, kwa sababu mahusiano mema yaliyojengwa yamesaidia urahisishaji wa shughuli nyingi zinazotendeka hapa. Jambo la tatu, Niendelee kuwakumbusha wananchi wenzangu, tunapoadhimisha miaka 30 ya kuwepo kwa TRA, tunaadhimisha miaka 30 ya kujitegemea kwa kutumia fedha zetu na rasilimali zetu katika kupanga na kusukuma maendeleo kwa wananchi. Hivyo ni jukumu letu kuendelea kuhakikisha tunalipa kodi katika taratibu zilizowekwa ili tuone matokeo ya kodi katika huduma na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mkoa wetu wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo imepokea fedha nyingi sana, na inawezekana lau kama kila mkoa ungekuwa unafanya maendeleo kwa fedha zake, yawezekana miradi mingi ya maendeleo mkoani kwetu isingeweza kufanyika. Lakini kwa sababu kapu la pamoja kupitia TRA limesaidia makusanyo ya uhakika na ya kutosha, fungu linalokuja kwenye mkoa wetu limetuwezesha kujenga uwanja wa ndege, limetuwezesha kujenga jengo la utawala sasa, linatuwezesha kujenga barabara ya Iringa Msembe, linatuwezesha kujenga miradi mikubwa ya elimu, linatuwezesha kujenga miradi ya afya, miradi ya maji, miradi mingi inatendeka kwa sababu tunazo fedha za kusukuma miradi hiyo. Kwa hiyo tujipigie makofi wananchi wote kwa mchango wetu mkubwa katika ulipaji wa kodi. Mwisho kabisa niwashukuru sana taasisi zote za umma na za binafsi ambazo ni wadau wakubwa wa ulipaji wa kodi ndani ya mkoa wetu. Taasisi za elimu, ndugu zetu wa Iringa, Iringa University, RUCU, MUCE, pamoja na taasisi zingine nyingi za elimu zilizoko hapa. Lakini pia sekta binafsi wakiwemo mabenki yaliyoko hapa kwa kazi kubwa sana na nzuri wanayoifanya. Lakini pia tunazo taasisi ambazo non-governmental organizations zinazomilikiwa na wadau mbalimbali, zinafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba zinalipa kodi pia katika namna ambayo imepangwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kila mmoja ndani ya mkoa wetu unamuona namna alivyoguswa katika ulipaji wa kodi. Sasa ninao mambo makubwa mawili ambayo ningetamani niyaseme hapa kabla sijahitimisha. Jambo la kwanza najua mnalijua. Si mnalijua? Jambo la kwanza si mnalijua? Basi kama mlijui ni
Zilizojaa hekima, busara na maono kwa mkoa wetu wa Iringa. Bila kupoteza muda na kwa itifaki ikiwa imezingatiwa na maagizo yako mkuu wa mkoa kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, naomba nikukaribishe kaka yangu kwa maneno mafupi sana. Karibu sana kiongozi.
Mkuu wa mkoa, kwa wilaya na viongozi wote walioandamana nao, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa jumuiya za wafanyabiashara, viongozi wa chama na serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na mkuu wa wilaya, lakini pia na meneja wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wetu Mai Gloria, pamoja na wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Mapato mkoa wa Iringa. Mimi niungane na wewe pia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na zaidi kumshukuru sana mama yetu Samia, rais wetu, kwa kutupatia kamishna mkuu Yusuf Mwenda ambaye kwa kweli tangu ameingia kwenye kitengo hiki tumeona mabadiliko makubwa. Na sisi naomba tukuahidi kwa pongezi ulizotupatia sisi kama wafanyabiashara wa aina zote kwa mkoa wetu wa Iringa, ninaomba niwaombe na viongozi wa chemba nyingine zote tuungane kwa pamoja kwa kutumia kauli ya kiongozi wetu mkuu wa mkoa kwamba Iringa yetu tutaijenga kwa umoja wetu. Nami naomba nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaendelea kushirikiana na wenzangu kuwaongoza wafanyabiashara waliopo na watakao kuwepo na watakaoanza kwa ajili ya kuifanya Iringa yetu ing'are. Nazingatia sana ushauri wako kwa meneja wetu mpya. Tulishaonana nao na tulishakubaliana, na naomba niahidi mbele yako na mbele ya hadhara hii kwamba tutampa ushirikiano mkubwa kadri inavyowezekana. Kikubwa cha kumwomba ni yeye mwenyewe awe tayari kushirikiana na sisi, na kama unavyofahamu wana Iringa, hatunaga mambo ya kuzungumziaga nyuma ya ukuta. Tutakaa mezani, tutayajenga kwa pamoja, tutayamaliza na tutawapa ushirikiano mkubwa yeye pamoja na wafanyakazi wenzake. Lakini pia nitakuwa nimekosa fadhila kama sintawapongeza pia timu ya wafanyakazi wa TRA mkoa wetu wa Iringa. Naomba tuwapige makofi mengi kabisa kabisa kabisa. Meneja, Naomba nikuambie kwamba tumefanya nao kazi hawa watu katika hali ngumu mpaka tumefika hapa tulipo. Unajua namna ya kuijenga nyumba mpaka ukafika mahali ukasema sasa nimehamia, ni kazi kubwa. Kwa hiyo na sisi tumefanya kazi kubwa kujengana. Naomba nikuahidi tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuijenga Iringa yetu, lakini pia na Tanzania yetu. Kulipa kodi kwetu ndio maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nizingatie maslahi ya muda, niseme nafasi mimi ninayo kwako, ninayo kwa mkuu wa wilaya, ninayo nafasi pia kwa meneja wetu wa TRA. Kwa lolote lile nitafika kwa ajili ya kuomba ushauri na kwa ajili ya kutafuta njia sahihi ya kuweza kusuluhisha changamoto itakayokuwa imejitokeza. Kwa hayo machache naomba niseme asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote waandamizi, asanteni sana.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He, Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.